Official NAI kila sehemu utakaomuona lazima amewaka ile kinoma noma.
Yeah.
Na mambo mzima.
Poa, mambo mzima, sio?
Siri kwanza ya wewe kuhakikisha kila sehemu utakaoonekana unaonekana kinyama zaidi kama nickname yako.
Mimi ni mnyama mkali, napenda kuvaa. I have nice soul, so najua nini nafanya, so napenda kupendeza.
Ndio ulivyovaa leo watu wakiangalia ukujua wanasema da kama Binti Fadi kutokea Muscat kule Warabuni.
Maskati afu chini kimini fulani kikali sana.
Kimini kikali. Hivi umechukua bye bye na store.
Hivi tumeagiza hii nguo, nimeoda kiwandani.
Mzigo bado mpya kabisa.
Nimeoda kiwandani, yes.
Kiwandani. Gharama zake zimeendaje kama umechukua mzigo kiwandani moja kwa moja kule inaonekana? Yaani okay.
Hii nilioda special, sio oda kutoka na store, ni oda special.
Ndio.
Kuanzia I think hii nguo umeiona ni kama ya Cardi B, si ndio eh?
Yeah.
So nilioda, imetumia kama miezi 6 kufika. Yeah.
Kufika miezi 6.
Yeah.
Na gharama?
Si kwa ajili ya matengenezo tu.
Na gharama zake, yani gharama
Gharama yake kubwa sana, siwezi kutaja. Kama kitu kinatengenezwa miezi 6 hakijakamilika, gharama yake itakuwaje?
kubwa sana. Ha? Kodi itakuwa ni ndefu sana.
Hatari.
Na hii umekuwa ni mtu ambaye kwenye matukio mengi sana unaonekana. Especially matukio ya Wasafi. Yani wewe matukio ya Wasafi umekuwa ni mtu ambaye upo sana familia.
Familia, yeah.
Kuna watu wanaongea sana vitu vingi. Cause unapoonekana kwa matukio mengi ya Wasafi kwa kuna issue ambayo ina Diamond sijui nini, ukasema mpaka ukilewa.
Jamani. Ehe.
Ukilewa sasa, hebu kabla hujalewa, hebu naomba uniambie. Hii mitikasi kwamba mpaka ukilewa kuna kitu utakizungumza. Tuliona Harmonize utani.
Nilizungumza tu utani.
Sio kweli. Tuliona Harmonize alisema nikilewa nitaongea vitu fulani, aliongea.
Yaani sijakuelewa swali lako, unataka nini?
Nataka kufahamu hichi kitu ambacho kinaendelea kwamba wewe na Diamond mlitoka sijui nini, wewe ulisema mpaka nikilewa.
Sasa mimi unajua hilo swali nishajibu kila siku.
Ndio.
Sijawahi toka na Diamond Platnumz.
Ila uliposema mpaka nikilewa nitaongea kitu, unajua watu wakashtuka.
No, wasishtuke. Sijawahi tembea naye, ni kakaangu. Yeah.
Mheshimu.
Ni kakaangu, tunasapotiana. Unajua Wasafi mimi nimeanza kuipenda na kusupport muda mrefu sana. Toka hata Wasafi Festival zinaanza zile za kwanza. So tunasapotiana, mimi na support Wasafi na kuja kwenye shughuli zao. Diamond ananunua t-shirt kwangu, so ni kitu kizuri.
Diamond anakuja kuchukua mzigo kwako.
Sio kuja, anaagiza sometimes kwa sababu lazima nimwagizie vitu vizuri, unique. Yeah.
Special kwa ajili yake.
Yes. T-shirt za Kinyamwezi kali anapoa.
Sasa hivi unajiita mpaka PC ya Asake nini? Pengine Simba sasa hivi umeamua kumweka pembeni kidogo usogee kwa Asake.
Kwani mimi nimewahi kusema ni pisi ya Simba? Mimi sijawahi kusema pisi ya Simba.
Issue ya PC ya Asake sasa hivi umejenga official leo ni PC ya Asake.
Asake Mnyamwezi na mkubali, so ya hivyo. Yeah.
Unamkubali sana Asake.
Yeah.
Akitokea sehemu yote unaweza kufanya chochote kwa ajili.
Inawezekana.
Kufanya chochote kwa ajili yake.
Yeah.
Kweli?
Yeah.
Tuseme Asake leo kaja Bongo. Kitu cha kwanza utachokifanya baada ya kumuona ni nini?
Sitamchukua.
Utamchukua au
Hao atakuwa na mimi, tapiga story, tarekodi mangoma.
siku nzima? Alafu naye unaimba ujue.
Yes, lakini nimepumzika kidogo, nitafanya tena.
Umepumzika.
Yeah.
Game hii inaenda, watu wanatoa kazi kila siku. Unasema unapumzika inakuwa.
Wache watu watoe nyimbo, mziki kila mtu anafanya na kila mtu anafanya kwa wakati wake. So yeah.
Kwa hiyo kila mtu anafanya kwa wakati wake.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi
But mi siko serious sana, so hivyo.
yani uko serious na muziki, unafanya tu kama una enjoy tu.
Napenda, yeah.
Unapenda, ila upo yani sio kitu ambacho unasema unakitegemea kuingizia kipato.
Mi nishakujibu hivyo, no comments. No comments.
No comment kweli.
Swali moja unalichanganua, unaliuliza mara nyingi.
Na nitaka kufahamu kwamba au wewe na au sio?
Yeah, hivyo hivyo.
Sasa hivi tumeona kuna msanii mpya katambulishwa, ni msanii wa Singeli. Kumekuwa kuna maneno mengi sana. Watu mpaka wanasema sasa hivi pengine Singeli ndio itazidi kutambulishwa ulimwenguni. Lakini hapo nyuma hapo kuna wasanii wa Singeli wanafanya kazi, wanaachia nyimbo kila siku. Huyu Voice kutambulishwa Wasafi sasa hivi. Wewe unaona wapi game wa Singeli? Muziki wa Singeli?
Naona mbali kwa sababu si ndio hivyo, wapo wakali wanazidi kuja kila siku, wamesainiwa kwenye lebo kubwa nzuri, so tuendelee kuona vitu vizuri zaidi. Yeah.
Hamna kitu unachokimiss kwa ex wako?
Eh?
Kitu unachokimiss kwa ex wako?
Ex, hilo swali sijaulizwa muda mrefu. Yaani ex, yani kuhusiana nini?
Hamna kitu unachokimiss kutoka kwake?
Si miss kitu chochote kinachohusiana na mahusiano.
Au miss chochote kutoka na mahusiano?
Yaani mahusiano hivi kwa nini mimi, yani kwenye kichwa changu hivyo vitu vishatoka. Kwa hiyo ukinitajia mambo ya mahusiano unanichanganya. Yaani niambie mambo ya hela, mambo ya Nai Store, mambo ya mimi kupendeza, mahusiano tena jamani. Nachoka.
Pole sana.
Asante.
But thanks for your time.
Thank you jamani. Nitakuja nikanyage matope.
Uko sawa? Official Nai kila sehemu utakaomuona lazima amewaka ile kinoma noma. Na mambo mzima.
Yeah. Poa, mambo mzima sio?
Siri kwanza ya wewe kuhakikisha kila sehemu utakaoonekana unaonekana kinyama zaidi kama nickname yako.
Mimi ni mnyama mkali, napenda kuvaa. I have nice store, so najua nini nafanya, so napenda kupendeza.
The way ulivyovaa leo watu wakiangalia ukujua wanasema da, kama Binti Fadi kutokea Muscat kule Uarabuni.
Mascot afu chini kimini fulani kikali sana.
Kimini kikali. Hivi umechukua bye bye na store.
Hivi tumeagiza hii nguo, nimeoda kiwandani.
Mzigo bado mpya kabisa.
Nimeoda kiwandani, yes.
Kiwandani. Gharama zake zimeendaje kama umechukua mzigo kiwandani moja kwa moja kule inaonekana? Yaani okay.
Hii nilioda special, sio oda kutoka Nai Store, ni order special.
Ndio.
Kuanzia I think hii nguo umeiona ni kama ya Cardi B, si ndio eh?
Yeah.
So nilioda, imetumia kama miezi 6 kufika. Yeah.
Kufika miezi 6.
Yeah.
Na gharama?
Si kwa ajili ya matengenezo tu.
Na gharama zake, yani gharama
Gharama yake kubwa sana, siwezi kutaja. Kama kitu kinatengenezwa miezi 6 hakijakamilika, gharama yake itakuwaje?
kubwa sana. Ha? Kodi itakuwa ni ndefu sana.
Hatari.
Na hii umekuwa ni mtu ambaye kwenye matukio mengi sana unaonekana, especially matukio ya Wasafi. Yani wewe matukio ya Wasafi umekuwa ni mtu ambaye upo sana familia.
Familia, yeah.
Kuna watu wanaongea sana vitu vingi. Cause unapoonekana kwa matukio mengi ya Wasafi, kwa kuna issue ambayo ina Diamond sijui nini, ukasema mpaka ukilewa.
Jamani. Ehe.
Ukilewa sasa, hebu kabla hujalewa, hebu naomba uniambie. Hii mitikasi kwamba mpaka ukilewa kuna kitu utakizungumza. Tuliona Harmonize utani.
Nilizungumza tu utani.
Sio kweli. Tuliona Harmonize alisema nikilewa nitaongea vitu fulani, aliongea.
Yaani sijakuelewa swali lako, unataka nini?
Nataka kufahamu hichi kitu ambacho kinaendelea kwamba wewe na Diamond mlitoka sijui nini. Wewe ulisema mpaka nikilewa.
Sasa mimi unajua hilo swali nishajibu kila siku.
Ndio.
Sijawahi toka na Diamond Platnumz.
Ila uliposema mpaka nikilewa nitaongea kitu, unajua watu wakashtuka.
No, wasishtuke. Sijawahi tembea naye, ni kakaangu. Yeah.
Mheshimu.
Ni kakaangu, tunasapotiana. Unajua Wasafi mimi nimeanza kuipenda na kusupport muda mrefu sana. Toka hata Wasafi Festival zinaanza zile za kwanza. So tunasapotiana, mimi na support Wasafi na kuja kwenye shughuli zao. Diamond ananunua t-shirt kwangu. So